Rais Ibrahimu Traore, mmoja marais ambao kwa sasa wameepuka mitego mingi ya vifo na rais ambaye yupo kwenye hatari kubwa sana, lakini nategemea maombi ya Waafrika ndio sababu kuu ya kumfanya aendelee kuwa imara. Na hii yote sio kwamba tunamwombea yeye tu awe imara, lakini pia tunaendelea kuombea na viongozi wetu wa mataifa mbalimbali ndani ya bara la Afrika. Hii yote sio tu kumwombea yeye Ibrahimu Traore azidi kuwa imara, lakini ni kuombea viongozi wote wa bara la Afrika wazidi kuwa imara pale wanapoendelea kusimamia mataifa yao, waepukane na mambo mbalimbali ikiwemo swala zima la ubadhirifu ndani ya mataifa yao na swala zima la kuwapendelea mabeberu kuliko wazawa wao. Afrika sasa imeamka. Yale yaliyotokea kwa kina Muammar Gaddafi kuuawa na mabeberu wa magharibi, kwa sasa Afrika haitaki tena. Ndiyo maana sasa hivi vijana wa Kiafrika wameamua kusimama na Ibrahimu Traore, lakini sio yeye tu, na viongozi wote wa mataifa mbalimbali ya Kiafrika ambao ni wazalendo. Lakini sio Afrika tu, viongozi wote ambao ni wazalendo na mataifa yao ndani ya ulimwengu huu, ndani ya dunia hii ambayo ni sayari ya tatu. Tunapaswa kuendelea kuombea viongozi wote walioko mamlakani, akiwemo pia Ibrahimu Traore, kwani ni mmoja kiongozi ambaye kwa sasa anawindwa mno mno mno. Na hii yote ni kwa sababu ya kile ambacho ameamua kukifanya. Ameamua kulinda rasilimali za taifa lake, ameamua kulinda thamani ya taifa lao, akihakikisha madini sasa yanawafaidisha wana Burkina Faso, akihakikisha masuala mazima ya viwanda yanawafaidisha Burkina Faso, jeshi linawafaidisha Burkina Faso na masuala mengine mengi. Rasilimali za Burkina Faso zinakuwa faida kwa wana Burkina Faso. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwepo kwa kiongozi huyu. Na Julius Malema, moja ya viongozi wa kisiasa ndani ya taifa la Afrika Kusini, yeye ametoa onyo kwa mataifa ya Magharibi. Amewataka wasimuue kamwe kamwe, wasimuue Ibrahimu Traore. Amewapa onyo akiwaambia kwamba kwa sasa Afrika inasimama na Ibrahimu Traore na viongozi wote wazalendo. Hivyo hawataki kuona tena yanatokea yale yaliyotokea kwa mwamba Muammar Gaddafi, yale yaliyotokea kwa kina Thomas Sankara, yale yaliyotokea kwa kina Patrice Lumumba, yale yaliyotokea kwa viongozi wengine mbalimbali wazalendo waliopita ndani ya mataifa ya Kiafrika na nje ya mataifa ya Kiafrika. Afrika haiko tayari kuona tena. Afrika sasa inapaswa kusimama kwa umoja, kwani kinachokumba viongozi wa Kiafrika ni swala zima la kuamua kuchumia matumbo yao. Mungu awasamehe viongozi wale ambao wako mamlakani, lakini sasa wanawaza kuchuma kwa ajili ya tumbo zao. Hawawazi kuchuma kwa ajili ya wananchi wao wanaoteseka kwa umaskini.
America must never tell us what to do. The same United States, which is furious at being cut off from the riches of Burkina Faso, cannot tell us what to do. We stand with Captain Traore. We stand with Traore because we know that Traore stands for the unity of Africa. We are Traore, and Traore is all of us. If they kill Traore, you must know they will.
Afrika inanuka umaskini wa kujitakia. Afrika ina rasilimali za kutosha, rasilimali ambazo inaweza ikazitumia na taifa hili likaendelea, taifa hili likasonga mbele, taifa hili likawa na maendeleo kama Ulaya tunaiona hii leo. Cha kushangaza, vijana wa Kiafrika hii leo wana ndoto ya kwenda mbali, sio kwenda kuchota maarifa magharibi kuleta Afrika, lakini wana ndoto ya kwenda kuishi huko. Lakini kijana wa Kiafrika unapaswa kuelewa ndoto ya Ibrahim Traore, ndoto ya viongozi wengine waasisi wetu kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kina Jomo Kenyatta na wengine wengi, ilikuwa ni kuhakikisha Afrika inakuwa pia kimbilio kama ilivyo Ulaya. Kwa nini Afrika iliweza kumsaidia Mchina, lakini leo hii China iko mbali kuliko Afrika? Ni kwa sababu ya viongozi baadhi wa Kiafrika kutumia rasilimali za Kiafrika vibaya. Wanatumia rasilimali za Kiafrika kujinufaisha wao. Leo hii utashangaa mataifa ya Ulaya namna ambavyo yameendelea, Viongozi wa Kiafrika ndio wanaochochea. Viongozi wengi wa Kiafrika wamechuma Afrika, wamekwenda kuwekeza huko, mahoteli ya kifahari, majumba ya kifahari, magari ya kifahari. Yote hayo ni mali za Waafrika. Ni huzuni na majonzi. Viongozi wa magharibi wanatuchora tu. Leo hii wakitaka mgodi wa dhahabu ndani ya taifa lako, wanachokifanya ni kumpa zawadi cha Rolls Royce kiongozi wako tu, kumpa zawadi ya gari la kifahari labda Tesla kiongozi wako tu, mgodi unaachiliwa. Kumpa jumba la kifahari na maisha mengine na marupurupu mbalimbali, mgodi unaachiliwa. Wako viongozi ambao watoto wao sasa wameamua kwenda kuwekeza nje. Je, huu ni uzalendo? Kumbuka, damu ya wanyonge wa Kiafrika itawalilia nyinyi viongozi, itawalilia nyinyi msiojituma. Mmeamua kujilinda nyinyi wenyewe kwa rasilimali za wanyonge wa Kiafrika. Je, lini Afrika itaamka? Lini Afrika itakuwa na viongozi wanaojielewa? Labda 2050 au 2100. Karne 21 itakuwa imeisha, au karne ya 22 sasa. Tutegemee kuwa na viongozi wa namna hiyo? Afrika inaweza ikasimama yenyewe. Afrika inaweza ikajiongoza bila kutegemea misaada. Leo hii viongozi wanaojitokeza kusimamia mataifa yao kwa mstari wa mbele wamekuwa katika hatari mno, wamekuwa wakiwindwa. Wale wanaosimamia haki, kifo kimekuwa mlangoni mwao, lakini wale wanaosimamia ubadhirifu wamekuwa marafiki na wale wanaotoa vifo kwa viongozi wanaojituma. Leo hii elimu inayozalishwa ndani ya mabara ya Afrika, baadhi yao wamejitahidi, wengine wanazalisha elimu inayomfanya kijana apate elimu ya uraia ya uoga, elimu ya uraia ambayo haina faida kwake yoyote, uraia fukufuku, uraia usio na fukuto la aina yoyote, baya, ovu, lisilo na manufaa kwa taifa lake. Nchi za magharibi hazipaswi kutuambia nini cha kufanya. Nchi za magharibi hazipaswi kutuelekeza nini cha kufanya, bali sisi tunapaswa kufanya wenyewe. Afrika inaweza. Kijana wa Kiafrika ulioko nje ya bara la Afrika, nenda kachume huko, njoo zalisha Afrika. Nenda maeneo mbalimbali, njoo endeleza Afrika. Ifanye Afrika iwe huru, ifanye Afrika iwe eneo la amani. Wa magharibi wanatuletea silaha tu. Wa magharibi wanatuletea vitu vya kuuana sisi kwa sisi, mbegu ambazo zinafanya Afrika tusiendelee. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni kutaka Afrika tusiwe huru, Afrika akili zetu zisikomae, watoto wa Kiafrika wajao wasiwe na lolote, wasiwe chochote, wawe ovyo kabisa. Sisi hatutaki hili. Afrika inaweza kujisimamia yenyewe. Afrika haihitaji mbegu za GMO, ina mbegu zake za asili. Afrika haihitaji silaha. Leo hii magharibi wanatuchonganisha sisi kwa sisi. Nenda Kongo, tunauana sisi kwa sisi wa Afrika, kisa tunagombania ardhi ya Kiafrika. Leo hii ndugu zetu Kongo wanateseka. Ndani ya Kongo amani ni chache. Huwezi ukanywa uji wa chumvi ukafurahi. Unakunywa uji wa chumvi lakini utadhani ndani yake imewekwa sumaku. Leo hii kinachotokea ndani ya Sudan ni sisi wa Afrika wenyewe tunauana, tunagombania mamlaka, tunashindwa kuketi pamoja na kuhakikisha taifa hili linasonga mbele. Kilichotokea Kenya, uchonganishi ni wa viongozi hao hao wa Kiafrika, kuchonganishana wenyewe kwa wenyewe, kuwagonganisha wananchi ili tu mvurugano utokee, ili tu amani isiwepo. Hii ndo Afrika tunayoitaka. Afrika hii hatuitaki. Na kumbuka, inapotokea misuguano, magharibi kwao ni furaha, kwani ikitokea misuguano ya vita watakuuzia silaha, biashara kwao inakwenda. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha Afrika hapatulii, Afrika moto wake, kwa sababu biashara zao ndo zitakwenda. Leo hii makundi mengi ya kigaidi yapo ndani ya bara la Afrika.
Makundi mengi ya kigaidi duniani makao yao makuu yako Afrika. Angalia kinachotokea Somalia. Miaka mingi vita vikwishi, Waafrika kwa Afrika wenyewe tunauana. Laana inayowatafuna Libya, tusitake Afrika endelee kututafuna. Waasisi wetu walisimama kwa ajili ya kulinda taifa hili la Kiafrika, kwa ajili ya kusimamia misingi imara ya Kiafrika, lakini leo tunaipuuza. Je, ni dini waliotuletea ndiyo sababu ya kututawala kifikra? Ni elimu waliotuletea ndio sababu ya kututawala kifikra? Ni nini hasa? Ulafi wa madaraka, ulafi wa madaraka, ulafi wa madaraka ndo sababu ya Afrika kuwa hivi. Viongozi wachumia matumbo, wanakosa umoja, wanakuwa wabadhirifu. Ee Mungu, iangalie Afrika. Ee Mungu, isaidie Afrika liwe bara la amani, bara lililotulia na kimbilio la wengi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awasamehe viongozi wote wanaofanya ubadhirifu, atusamehe na sisi vijana tuliokata tamaa na mataifa yetu. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi 19. Nihurumie e Mungu, kadiri ya fadhili zako, ufutilie mbali makosa yangu kadiri ya wingi na huruma yako. Unioshe kabisa hatia yangu, unisafishe dhambi yangu. Nakiri kabisa makosa yangu, daima naiona waziwazi dhambi yangu. Nimekukosea wewe peke yako, nimetenda yaliyo mabaya mbele yako. Uamuzi wako ni wa haki, hukumu yako haina lawama. Mimi ni mkosefu tangu kuzaliwa kwangu, mdhambi tangu tumboni mwa mama yangu. Wewe wataka unyofu wa ndani, hivyo nifundishe hekima moyoni. Unitakase kwa husopo, nitakate, unioshe niwe mweupe pe. Nijaze furaha na shangwe, nifurahishe tena mimi ambaye uliniponda. Ugeuke, usiziangalie dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Uniumbie moyo safi, ee Mungu, uweke ndani yangu roho mpya na thabiti. Usinitupe mbali nawe, usiniondolee roho yako takatifu. Unifanye nifurahi tena kwa kuniokoa. Utegemeze ndani yangu moyo wa utii. Hapo nitawafunza wakosefu njia yako, nao wenye dhambi watarudi kwako. Uniokoe na hatia ya umwagaji damu, ee Mungu, Mungu Mwokozi wangu, nami nitaimba kwa sauti kuwa umeniokoa. Uniwezeshe kusema, ee Bwana, midomo yangu itangaze sifa zako. Kwa kweli wewe hupendezwi na dhabihu, ama sivyo mimi ningalikutolea. Wewe huna haja na dhabihu za kuteketezwa. Dhabihu yangu kwako, ee Mungu, ni moyo mnyofu. Wewe, ee Mungu, ukatai moyo mnyofu na mtiifu. Ee Mungu, upende kuutendea mema mji wa Sioni, uzijenge tena upya kuta za mji wa Yerusalemu. Hapo utapendezwa na dhabihu za kweli, sadaka za kuteketezwa na za kuteketezwa nzima. Mafahali watatolewa dhabihu madhabahuni pako. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.